Nilianzia kuhubiri hivyo. Nilianzia kuhubiri nafasi ya mtu. Walimuita mhubiri mmoja mkubwa, akaja akahubiri, halafu akarudi. Mwaka mwingine wakamuita. Hasa watu wote walimfahamu alipokuja mwaka wa kwanza. Mkutano ukawa mkubwa. Halafu yeye kukawa na ordination ya bishop mmoja. Kwa hiyo wakamuomba yeye akahubiri kwenye hiyo ordination. Kwa hiyo akashindwa kuja. Sasa wazee wamekaa pale. Mimi kipawa changu kwenye mikutano ilikuwa kusonga ugali. Nilikuwa mpishi kwenye mikutano. Yale masufuria makubwa yale nasonga ugali paka watu wanajilamba na ugali. Nilikuwa mpishi mzuri wa mboga, ugali, vitu gani. Kwa kila mkutano mimi ndio mpishi mkuu. Sasa siku moja kulikuwa na msiba. Wakasema aliye na ushuhuda ashuhudie. Nikasimama pale nikashuhudia, watu wakabarikiwa. Sasa siku hiyo mhubiri hajaja. Wanasema tufanyeje? Wamekamatana wale wazee, hubiri wewe, hapana, hubiri wewe, hubiri wewe. Kila mmoja anakataa. Mzee mmoja akasema kuna kijana mmoja alishuhudia kwenye msiba, alishuhudia vizuri yule kijana, tumkamate yeye ndo ahubiri. Mimi niko kule nakatakata nyanya, vitunguu, nalia machozi huko na najiandaa kusonga ugali. Nakuta wazee wanasema, hey, njoo. Kuna nini? Wazee wanakuita. Nikafikiri wananipa budget ya usiku, labda kuna wageni, nikanunue nyama, vitu gani. Kufika pale wananiambia unahubiri leo. Nikawaambia pardon? Wakaniambia unahubiri leo. Nikasema wazee tusitaniane. Wakasema unavyotuona sisi rika yetu, umri wetu ni wa kutaniana na wewe, utahubiri leo. Nikasema akasema utahubiri na una dakika 15 za kujiandaa. Unaiona Biblia hii ina karatasi nyingi, eh? Ni nyingi kama hujapangwa kuhubiri. Kama hujapangwa kuhubiri vitabu ni vingi mno. Lakini siku naambiwa unahubiri, yani ghafla una dakika 10-20. Hii Biblia ina karatasi mbili tu, ya kwanza na ya mwisho tu. Yani unapekua, unapekua kila mahali, unakuta kifungu kimenyamaza. Bibi nasema mimi sionewi, ni mtu natakiwa maandalizi. Nilijaribu kuangalia, imeshindikana. Mwisho nikauonea mstari mmoja, Injili ya Yohana. Nikasema leo wewe utasema. Na mratibu wa mkutano MC anasema anakuja mtumishi wa Bwana, anakuja na ujumbe. Mwenzie natafuta siuoni mstari. Wanasema anakuja mtumishi wa Bwana, leo tutaona nguvu za Mungu. Mimi nimeroa. Napanda mimbarani kwenye jukwaa la nje, sijapata mstari. Alafu anasema tukimaliza wimbo huu mtumishi wa Bwana nanyenyuka. Mimi sina mstari. Ndipo nafungua, niko pale pale, nikafungua nikasema sasa sina kwa kwenda. Nikafungua Injili ya Yohana mlango wa kwanza, mstari nilisoma ule wa 10 na ngapi ule, 10 na, kuna mstari wa 6 unasema palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Nikasema utasema leo. Nikasimama pale nikasoma tu ule mstari, nikasema leo nataka nihubiri habari za mtu aliyeitwa Yohana. Nilianza na palitokea mtu kutoka kwa Bwana. Nilihubiri palitokea. Hujawahi kuona. Alafu Roho Mtakatifu alivyo mwaminifu, kila nikisema palitokea, uwanja wote umesimama namna hii. Palitokea mtu kutoka kwa Bwana. Nilipiga palitokea. Nilipokuja kwenye application ilikuwa swali, wewe umekuja hapo umetokea wapi? Umetokea wapi? Huyu alitokea kwa Bwana. Nikasema wengine mmetoka vilabuni, wengine kwenye umalaya, wengine kwenye ulevi, wengine kwenye ushirikina, wengine kwenye uchawi, lakini huyu alitokea.
Aisee, ilikuwa tamu. Ilikuwa injili tamu, uwanja wote umelipuka namna hii. Mimi mwenyewe siamini nachokisema kama kinaeleweka. Hata niliposema wanaotaka kukata shauri kumwamini Yesu Kristo waje mbele, ulikuja umati wa watu mpaka nikaogopa. Na wakati huo sijui kuongoza sala ya toba, wanaanzia wapi. Nikamuita mzee mmoja kwamba uje kuongoza, wakasema hiyo tunakusaidia. Tumemaliza, wananiambia kesho unaendelea. Nilitamani kutoroka. Nikakusanya mabegi, roho ikawa nzito, ikasema kahubiri tu. Nikasema no, haya ni maonezi. Jana tu yenyewe nimeshindwa kupata, nimepata mstari mmoja, leo napata wapi? Mungu alivyo mwaminifu, nikahubiri nikamaliza. Kwa hiyo rafiki yangu, na kuandaa kwa mafundisho haya yatakuwa msaada kwenye maisha yako. Sio tu kukutengeneza wewe, lakini yatakuandaa. Siku moja utakamatwa, utaambiwa unahubiri, mama tulishe neno. Unabaki tu mimi maombi, mimi, wanasema tulishe. Kwa hiyo chukua haya mafundisho, yatakuwa msaada kwako. Kwa hiyo yasikilize, lakini wakati huo huo weka akiba. Weka akiba. Niko namwambia mchungaji, kuna mtu mmoja alinipigia simu kutoka Sauzi. Nikawa sijaweka mahubiri kwenye YouTube karibu wiki. Kapiga simu kutoka Sauzi akasema, hivi we mchungaji una nini? Nikamwambia kwani? Akasema kwa nini hujaweka mahubiri YouTube? Nikasema oh, tulikuwa kijijini. Na akasema haiwezekani. Mimi kila ukiweka ndio nachukua na hubiria kanisani kwangu. Sasa na wewe hujaweka, unategemea mimi nahubiri nini sasa? Akasema unafikiri mimi nahubiri nini? Hivi ni muombe msamaha, samahani. Akasema hey, weka. Kondo nikagundua kumbe tunahubiria pia tunaandaa walimu, pia tuna watu ambao wanachukua yale mahubiri wanayaweka humo. Amen. Kwa hiyo na wewe shika haya. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe ni mhubiri mtarajiwa. Hey, shika haya. Utaenda kuhubiri kutembelea mahali watakukamata. Tulikuwa leo tunaongea na rafiki yangu mkurugenzi wa Boda TV. Anapokea simu nyingi za kutaka ushauri. Nimemwambia saa hizi kasome Bible. Usiendeshe tu kipindi, kasome Bible. Akasema sasa mchungaji, sijui nifanyeje. Yaani wananisimulia, wanafikiri mimi ni wewe. Kwa hiyo wananiambia wanataka ushauri wa kichungaji. Sasa na mimi ndio unaniona hivi. Nikasema anza kusoma Biblia sasa. Kuna watu watakwambia kifungu fulani kinapatikana wapi. Kuna watu watasema kisa fulani kiko wapi. Kwa hiyo saa hizi soma, endelea na mitambo yako, lakini na Biblia iwemo. Umekosea kumweka Mgogo kwenye TV yako, kosa. Lazima na wewe uwe Mgogo part 2. Bwana Yesu asifiwe. Turudi sasa. Mwambie jirani yako tunaanza kubanana. Wakati nasimulia haya yalikuwa mazuri, watu wanatabasamu. Hasa tunaingia kwenye nyundo. Tunaingia kwenye nondo. Tuendelee. Jana wakati naeleza falsafa ya dhambi, tumekwambia dhambi inamfuata mtu kulingana na nini? Na mazingira, kulingana na upeo wa ufahamu wa kichwa chako. Tulikwambia kuna dhambi, kama wewe ni msomi, tulisema ziko dhambi za wasomi. Narudia haya kwa sababu naona nyuso ngeni, ili tuendelee nao. Tulisema kama ni msomi, ziko dhambi za watu gani? Za wasomi. Wewe ambaye ukwenda shule utakuwa unasoma tu kwenye magazeti, hazikuhusu, zina wenyewe. Kuna dhambi za wale ambao hawakwenda shule. Tulisema wewe msomi ni ngumu kuzifanya kwa sababu status yako inakataa. Tulisema kama ni mtoto wa mjini, ziko dhambi za watu wa mjini. Na kama ni mshamba, ziko dhambi za watu wa shambani. Kama ni mdosi, ziko dhambi za wadosi wenye nazo. Na kama maisha yako ni ya kunga na sorotepu, ziko dhambi Za wanaounga unga maisha. Kwa hiyo tukasema dhambi inakufuata vile ulivyo. Ndio maana tulianza kwa kusema, ndio maana ulevi ni dhambi, na wote tunajua ulevi nini? Ni dhambi. Na ulevi ni mbaya. Na mara nyingi nikikemea dhambi ya ulevi, watu wengi wananiona, huyu jamaa amekosa vya kusema. Na kwa nini? Kwa sababu wengine hamjawahi kuishi na walevi. Hakuna kiumbe anayekera, kiumbe ambaye anasumbua kama kiumbe mlevi. Walevi ni tabu. Wamama waliolewa na wanaume walevi wanakubaliana na mimi. Mume anakuwa mume asubuhi mpaka mchana, mchana mpaka jioni. Akisha kunywa kapotea. Huwezi kujadiliana naye, huwezi kuongea naye, maana network imekatika. Anaongea vimaneno havieleweki. Unamwekea mboga na ugali na maji, anachukua ugali anaweka kwenye maji, mboga ndo ananawa. Yaani mlevi ni tabu kuishi naye. Tabu. Wewe angalia, ukikaa naye tu kwenye daladala, kwenye matatu, anavyonuka. Halafu huyo ndio switi wa mtu. Wewe unasema ananuka, halafu huyo anasubiriwa akapigwe busu. Hivi hilo ni mdomo linalonuka kama choo. Unaanzaje? Alafu anaingia tu mlangoni anasema baby, sweetie, njoo kiss me. Unaanzaje kukisi ili mdomo linanuka namna hiyo? Kuishi na mlevi ni tabu, shida. Na kama uko hapa mtu anayekunywa pombe, hebu acha kwa faida ya familia yako, acha kwa faida ya wenzako. Unawatesa. Wewe huwezi kuona mateso wanaoyapata ukija ukirudi nyumbani umelewa. Nilisema naongea haya kwa sababu tuko live. Usifikirie nasema juu yako wewe. Wewe huna mpango wa pombe. Unavyomwona jirani yako ananuka pombe wewe. Wala hana hata mpango, hata kuja kunywa, hata kuja kunywa. Lakini wako watu nasema nao hapa. Wananifuatilia hapa Facebook, wananifuatilia Boda TV, wananifuatilia mahali popote. Nawaambia ukweli, mlevi unawatesa wenzako. Ni shida. Kuna vitu vingine hata kama Mungu asingesema dhambi, lakini havifai. Siku moja rais wetu Magufuli aliwahi kusema, alisikia kuna mkuu mmoja wa mkoa, si mlevi, si mkuu wa wilaya mlevi. Alisema live, akasema siwezi kufanya kazi na walevi. Sasa nikajiuliza, kama rais hataki walevi, hivi kanisa? Alafu ukiangalia hao hao walevi wengine, wengi wetu ni Wakristo wetu makanisani. Alafu sisi wenyewe, siku moja nilisema wachungaji saa nyingine tuchunge midomo yetu. Sisi wenyewe tunaanza kulaumu serikali, ina mafisadi, ina nini, lakini hao hao mafisadi Wakristo wetu. Sasa kama sisi tumeshindwa kuwatengeneza, hivi tunategemea serikali ndio ikawasomee Biblia, ndio iwaambie kuiba ni dhambi? Tulitakiwa tuwakemee kanisani, tuwaambie wizi ni dhambi, hiki ni dhambi. Tukiwatengeneza sisi, serikali itapata watu sawa sawa, kwa sababu hawa watu ni product ya kanisa. Unajua kiwanda, huwezi kumkuta meneja wa kiwanda anaenda dukani kushangaa vitu vilivyotengenezwa halafu anasema hiki kitu feki, wakati yeye ndio meneja wa kiwanda kilichotengeneza. Hivi hapo feki ni bidhaa au mwenye kiwanda? Kwa sababu mwenye kiwanda alipokuwa feki katengeneza vitu feki. Ndio maana kama kanisa haliwezi kuwasaidia hawa watu, kwa sababu hapa tuna wabunge watarajiwa, tuna wakuu wa mikoa watarajiwa, tuna mahakimu watarajiwa, tuna mapolisi watarajiwa, tuna watu wakubwa watarajiwa. Tusipowatengeneza na neno, alafu tuilaumu serikali kwa kosa gani? Yaani ni kama baba anamlaumu kiongozi wa, nyie mnahitaji, sisi kwetu tunasema kijiji, mtaa, street, huku mnaita nini? Nyumba kumi. Unamlaumu kiongozi wa nyumba kumi kwamba kiongozi wewe hufanyi kazi, watoto ni wezi. Kwa mfano wa kwangu anaiba.
Mtoto wako mwizi, unalaumu kiongozi, mjumbe wa nyumba kumi. Wengi hawa tunawaita mafisadi. Jumapili wameshika Biblia wako kanisani. Na ndio watoaji wakubwa, na ndio wachungaji tunawategemea. Asiporudi unamuulizia, unaumwa, unaumwa, Unaumwa. Sio kwamba una kiu na roho yake, maana yeye tayari ndio benki ya kanisa. Na watu wa namna hii hata wakati mwingine hata hatuwakemei, unalijua kabisa hii jamaa lilevi, lakini linatoa sadaka nzito, linakusomeshea mtoto, linaleta bahasha ofisini, lakini lilevi. Kwa hiyo unatamani kusema na wale, unagundua bahasha ameleta jana. Unataka kusema na wale, unagundua amelipa ada juzi. Na mwisho unaanza tuwe kama Paulo, watu wa Mungu tuwe kama Paulo. Kwa hiyo lazima tuwatengeneze. Kwa hiyo dhambi tunasema inamfuata mtu kulingana na mazingira yake. Kwa hiyo ulevi ni mbaya, haufai. Na ninajua kuna watu nikisema hivi wanakereka, alafu wanasema ningejua atasema haya nisingekuja. Na mimi usingekuja nisingesema. Nimesema kwa kuwa upo mlengwa. Amen. Alafu vitu vingine mimi nawaambiaga siku zote. Hivi ukisema pombe sio mbaya, hebu niulize swali. Huwa nawaulizaga watu wengi na kwenye mitandao wale ambao wanafuatilia. Uliwahi kumuona mlevi anaanza kunywa pombe kwa maombi? Akitaka kunywa chai anaombea, akitaka kula chakula anaombea, akitaka. Kwa nini kwenye pombe hawaombi? Kwamba Baba bariki taska hii, bariki waini, bariki Baba ishuke salama. Hiyo wanaikunguta kimya kimya. Ina maana ile sio Mungu aliyekubariki. Na wauliza siku zote, mnaleta sadaka hapa. Kuna watu wanaleta vitenge, mayai, maziwa, vitu mbalimbali, wanamtolea Bwana kazi ya mikono yao. Na nyie mnaomiliki grocery zenye pombe, sadaka mnatoa wapi za kazi zenu? Mbona hamleti pombe hapa? Si walevi wapo, tutapiga bei. Hamuleti kwa sababu mnajua hiki kitu hakifai. Na wakati mwingine wachungaji tukitembelea nyumba zenu, kama walikuwa wanakunywa pombe hawakukaribishi haraka. Hodi, wanaondoa pombe, taska, waini, nini, ficha huko. Wanasema leta Biblia, leta Biblia, leta kile kitabu, tenzi, wimbo, ya nyumba ikae mkao wa ibada. Alafu ndio mchungaji karibu. Hey, TV ilikuwa inalia, yani TV ilikuwa ina sauti ya juu hatujasikia. Wanafiki wakubwa. Mlikuwa kweli wakati mlikuwa mnafanya vitu vyenu hapo. Kama hivyo ni halali, kwani tusiwakute navyo muongeze kikombe cha pili? Kwamba mchungaji na wewe grass utapenda? Kwa nini mnaficha? Kama unamficha mchungaji mwanadamu, alafu Mungu naye ishi naye mle, humuogopi? Una akili kweli? Kwa hiyo dhambi zingine ni mbaya, lakini kinachotusumbua sisi siku zote ni kuiga tu. Wazungu wanafanya, Ulaya, Ulaya ni mbinguni. Hivi aliyekwambia kuna shetani wa wazungu na wa Afrika ni nani? Shetani anayedanganya wa Afrika ndiye anayedanganya wazungu, ni yule yule. Shetani hana mipaka. Lakini akili zetu wa Afrika sijui zitafunguka lini. Mpaka leo tunaamini shetani mweusi, Yesu mzungu. Hata leo nikisema nikupe karatasi hapo uchore picha ya Yesu na ya shetani, muulize jirani yako utachoraje? Atatafuta kara nyeusi, black, shetani, ile nyingine nyekundu, Yesu. Yaani wamemsukumia shetani kama vile wa kwetu sisi. Shetani ni roho, hana umbo, anajifomu kwa namna yoyote ile, maana ni roho.